Hakuna kitu watakuwa wametusaidia nao wananchi kama kawaida. Sisi kama sasa ukiangalia hapa tuko na vijana wengi sana wamekosa ajira sababu ya kutoa kazi kwa vijana. Ni kwa nini Ruto alifanya hii maneno? Na wakati Kibaki na Raila walikaa chini wakaleta hii kazi kwa vijana, vijana wetu hawakuwa wanasumbuliwa. Sasa hizi vijana wetu ukipata huko chini wanagongwa kama maumbwa. Sababu gani? Kazi yenye wanafaa kufanya ilitolewa. Chenye imebaki saa hii ni kutembea huko chini na kuibia wananchi. Na wakati wanaibia wananchi, sisi wana bodaboda pia tunakuwa tunapitia hiyo mtego. So tunaomba Mheshimiwa Ruto, tafadhali, wakati mnaenda kukaa chini na Mheshimiwa Raila Odinga, kwanza weka tofauti za marafiki wako kando, angalia wananchi waliokupigia kura, ama angalia wananchi ambao uliiba kura zao. Kitu ya pili naambia Baba Raila Amolo Odinga, mnaenda kukaa chini na rais. Hata sisi wananchi hatungefurahia mkae chini, lakini kulingana vile situation iko, itabidi tumekubali mkae chini. Na kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga, sisi tunakupenda kama wana Nakuru West. Tafadhali, kama maongeo itashindikana, tafadhali baba, turudi kwa barabara, tangazie siku ya kurudi kwa barabara, turudi kwa barabara, sababu hii serikali sio serikali ya kupelekwa polepole, hii ni serikali ya kusukumwa na mbio. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Ingine
Kuna hata mama mmoja yao.
Mama, yuko mama.
Wana mama ameshindwa.
Mwenye anataka kuongea ingie tu hapo.
Mama nane hata kuna moja.
Haya, wote mwingine ako na maoni yake pia, ile ambayo haijatajwa. Sawa sawa, asongea mbele kidogo. Haya, wacha ipandishe juu kidogo. Haya, sawa.
Kwanza kwa majina, mimi naitwa Kennedy Owiti na ningependa kuchangia mjadala yenye mandugu zangu wenye wametangulia hapa awali walikuwa wanaongea kuhusu kitu yenye inatuhusisha sana vijana na wamama na watoto na Wakenya kwa jumla ni hali ya maisha. Hakuna kitu tutaongea tofauti na hali ya maisha. Maisha imepanda, kila kitu imepanda. Vijana hawana kazi. Polisi ni kama walioajiriwa kubrutalize vijana. Kazi ya polisi siku hizi ni kushika vijana na kunyanyaza na kuwahimiza na kuwafunga bila mashtaka. Wengine hata wanawekwa kwa baadhi za maseli, hawapelekwi kotini. Sasa mi nataka kutoa mchango yangu kwa Bwana Rais ambaye amekalia. Kuna wenye walimpigia kura na wenye wakumpigia kura, na kama kiongozi ya nchi anafaa aunganishe kila jamii na kila mtu. Maisha imetukalia, hakuna kazi tena, utozo wa ushuru, wanataka kututoza ushuru na kazi yenyewe vijana hawana, wamama hawana, hata kazi ya vijana ilitolewa. Sasa saa hii tunasikia kuna mazungumzo kati ya rais na Mheshimiwa Raila Odinga. Watu walio kwa barabara kwa ajili ya maisha, waende kwa mkutano wa mazungumzo. Kitu ya maana ni mahali ya maisha, hali ya gharama ya maisha. Jua hata wakiongea wawili ama wachache ama wakumi, venye wanasema hiyo kamati itajumuisha watu tano tano pande zote, bado haina maana. Bado watu watajilazimisha kurudi barabara. Sasa nahimiza wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa upinzani wakae chini, warudishie raia. Sisi tunatetea raia kama wa Nakuru West na kile, si hata Nakuru West, Kenya nzima. Tunawahimiza waangalie mambo ya raia kwanza, waweke mambo ya kwanza. Wakati kiongozi Kibaki aliingia, alipata kama Kenya ilikuwa imeharibika, uchumi imeharibika kabisa. Na kwanza Kibaki alitoa mambo ya bodaboda ambayo sasa hii imesaidia vijana karibu milioni 5 kazi ya kuleta ajira. Sasa hao serikali yenye wameingia, wao pia wanafaa watafute mbinu ya kushushia watu chini na waangalie vijana watapata kazi namna gani. Si viongozi wameweka viongozi ya kila tabaka juu ndio wanasema rafiki. Hakuna hata hasla kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hakuna. Njaa ya Mkale ni njaa ya Mjaluo, njaa ya Mluya. Sasa Kwa hayo yote hayo machache, nasema serikali before waingie kwa